Pale tulipokuwa tunaona kuna mwenendo usioridhisha, tumeweka utaratibu wa kudumu wa vikao vya mapato na matumizi kila baada ya miezi mitatu ili tuweze kuasesi mwenendo wetu katika swala la mapato. Ndio maana taarifa hizi, Mheshimiwa Waziri, zinazoonyesha asilimia 59 ya mapato yetu ni asilimia ambazo si zinakuja na sisi tunashangaa. Tunazimonita kila baada ya miezi mitatu na tunaasesi kwa nini wilaya hii haifanyi vizuri kwenye swala la mapato. Mheshimiwa Waziri, kwenye mapato ya mkoa, katika mapato ya ndani, Bumbuli ndio halmashauri ya mwisho katika collection. Na tatizo kubwa la Bumbuli, Mheshimiwa Waziri, ni swala la vyanzo vya mapato. Kwa jiografia ya Bumbuli, chanzo kikuu cha mapato ni mazao yatokanayo na kilimo. Na katika kata 18 walizonazo, kata 14 ndio wakulima wakubwa wa chai. Na chai inakaribia miaka 6-7 haizalishi kwa kiwango kinachotakiwa.
Ni suala la usimamizi wa makusanyo ya mapato ya ndani. Hili mkuu wa mkoa amelisema kwamba Tanga mnaenda vizuri, mmepata 59%, lakini kwangu mimi hamko vizuri. Huu because kuanzia Julai mpaka Machi, miezi 9, tuna 59%. Tumebakisha miezi mitatu. April, May, no. Yes, April, May, June. Tunafikia vipi 85%? Tuna miezi hii mitatu. Sasa leo tuko 59%. Hapana. Mahitaji ya kutatua kero za wananchi ni makubwa sana. Kwa hiyo Tanga, mkuu wa mkoa, mmejitahidi lakini bado hamjafanya vizuri kwa sababu mko 59%. Lengo letu ni kufikia 85%. Nikiangalia mwenendo huu kuzipima halmashauri zote katika mkoa wa Tanga, namuona halmashauri ya jiji la Tanga yeye ana 65%. Bado ndio anaongoza, lakini bado. Namuona Mkinga 64%, Handeni 62%, Pangani 60, Korogwe 59, Muheza 58, Lushoto 58, Korogwe 53, Amani ile ya kwanza ni Korogwe TC, Korogwe DC 53, Bumbuli DC 52, Handeni 49, Kilindi 39. Na huko Kilindi ndiko pia kuna changamoto nyingi za maendeleo. Kama umekusanya mapato 39%, unapata wapi fedha za kwenda kutatua kero za afya za wananchi? Unapata wapi fedha za kwenda kujenga madarasa, za kununua madawati, za kuhakikisha tunawezesha wananchi kiuchumi? Kwa hiyo kwenye hili tunahitaji kuongeza jitihada. Lakini mkuu wa mkoa umesema vizuri kwamba mmechukua hatua. Mimi ninawaelekeza muendelee kuchukua hatua, na maelekezo ambayo nimeyatoa ni kuhakikisha mnaongeza udhibiti wa ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mifumo ya kielektroniki. Kuna matundu mengi ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli. Fedha zipo zinakusanywa, lakini zinaingia katika mifuko ya wachache. Hili mkuu wa mkoa na timu yako lazima mkalisimamie.